Hello. Hello. Leo naomba nikukumbushe au kukuelezea ni kwa nini watu wengi wanatumia dawa za UTI, especially wanawake, lakini bado tatizo hilo limekuwa likijirudia. Sasa utapaswa kujiuliza, mara nyingi wadudu wa UTI au bacteria wanapenda kukaa kwenye sehemu zenye majimaji. Sasa ukiangalia umbile la mwanamke lenyewe lina asili ya majimaji. Sasa endapo umetumia dawa za UTI lakini bado tatizo lako limekuwa likijirudia, hapa kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza, je, mara baada ya kumaliza hedhi huwa unajifanyia usafi? Mara baada ya kumaliza hedhi huwa unajifanyia usafi? Kama si mtu wa kuzingatia usafi, basi UTI kwako itakuwa ni kama kengele, muda wote inapiga na kuisikia. Lakini kama utakuwa unazingatia usafi mara kwa mara, mara na kabla ya hedhi, basi uwezekano wa wewe kuugua UTI utakuwa ni mdogo sana. Sababu ya pili, matumizi ya dawa ya antibiotics. Wanawake wengi wamekuwa wakipewa hizi dawa mara kwa mara pindi wanapokuwa na shida ya UTI. Sasa dawa hizi unapozitumia mara kwa mara zinasababisha resistance ya wale wadudu na inakuwa haiwezi kuwaua tena wale wadudu. Ndio maana tunasema ni vizuri ukapata ushauri wa kitaalamu na sio kujinunulia dawa madukani na kutumia tu, na si kila mtu ni daktari ambaye anaweza akakusaidia. Huo ni mwili wako, kwa nini utoe sadaka kwa wengine? Sababu ya tatu ni kuwa na wapenzi wengi zaidi ya wawili. Hii imekuwa ni changamoto kwa wanawake wengi. Aidha yeye anajitibu mara kwa mara na hana mchepuko, lakini mwenza wake amekuwa mara kwa mara akishiriki tendo la ndoa na mchepuko wengine. Hivyo mwanamke amekuwa akitumia dawa, lakini ili hali mume wake au mpenzi wake hajampatia dawa, na hivyo umletea wadudu wapya kutoka kwa wanawake au wanaume wengine. Sasa tatizo hili ni lazima mkae familia, kwa maana ya mume na mke, mshauriane na kila mmoja aumie na tatizo la mwenzake, basi tatizo la UTI kwako litakuwa ni historia. Sababu nyingine inapelekea upungufu wa kinga mwilini. Nikisema upungufu wa kinga mwilini simaanishi kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi, la hasha, ila watu wote sisi binadamu tuna kinga, lakini kinga zetu huwa zinashuka kwa sababu mbalimbali za kifamilia, kimaisha na hata kibiolojia. Sasa mara nyingi mtu ambaye anasumbuliwa na UTI mara kwa mara huwa tunashauri apime kinga yake na ikiwezekana apewe dawa za kubusti kinga yake, ili kinga inapokuwa imara hata wadudu wengine wanaotokea kwa sababu ya maambukizi haya ya UTI hupungua. Hivyo ndugu yangu mwanamke unayenisikiliza, ni vizuri ukatii vitu hivi ambavyo nimekuambia. Usitumie tu dawa kiholela, bali wasiliana na daktari au mshauri akushauri vizuri, ndipo tatizo lako la UTI litabaki kuwa ni historia. UTI inatibika, UTI haikubaliki. Wengi wamekuwa wakikimbia ndoa zao kwa sababu ya wanawake zao kutoka uchafu ukeni, kuwa na harufu mbaya, lakini yote ni kwa sababu wamekosa tiba iliyo kamili na wamekuwa kitangatanga mara huku kesho huku, na mwisho wa siku kukosa matibabu yaliyo kamili. Chagua sehemu moja uweze kutibiwa na sio kila sehemu unadokoa dokoa, kwa maana matumizi ya antibiotics ambazo unazitumia mara huku na huku zinasababisha resistance ya bakteria, na hivyo bakteria wanakuwa hawawezi kufa, ila ni kama umewekea chakula tu ili waweze kula. Natumaini umenisikiliza na utanielewa, na kama utakuwa una swali comment hapo nitakujibu. Ni wako Steven K, Tanzania.